Mganga, lakini uganga wako ni wa mashaka.
Ndio. Uganga wangu sio mashaka. Mimi mganga mchambia uji, sina uganga wa mashaka.
Shemeji, huyu ndio mganga chambia uji. Chuma cha reli, chuma cha kavu. Yaani huyu mganga ana uwezo akaidaka ndege ikiwa juu ya angani. Sasa nilikuwa na demu wangu mmoja kutoka Uturuki huko. Kazi kaifanya mganga chambia uji. Uji wa moto anachambia. Wenyewe wazungu wanakwambia peoples and the drink or the water and the peoples and the about south, okay? Eh?
Okay, kijana, unajua Kiingereza. Huyu ndiye shemeji yako.
Ndio yeye mganga mwingine photocopy.
Anaonekana mtaratibu, mpole. Binti, unataka nikusaidie?
Kiukweli mganga, nina matatizo, naomba unisaidie.
Ngoja kwanza niongee na wakulu. Sawa sawa. Nimuzamula kalaha. Umukobwa agomba na mtabale. Amagambo yabaye menshi. Hali hivyo hayo kwetera kwetera. Sasa nimusaidie. Inkole kuko bigombegwa. Yakabazi ya yandi ntiya sohole. Wewe binti, matatizo ni makubwa sana. Mume wake amebaka jini. Kijana,
Naam mganga.
tatizo ni kubwa sana.
Sasa mganga, ukisema tatizo ni kubwa sana, basi tuweke wazi.
Kaka yako ambaye ndiye mme wake shemeji yako amembaka jini.
Hii akaji.
Jini?
Iya kaji.
Mganga, mume wangu mimi amebaka jini.
Huyo huyo mme wako amembaka jini. Sasa huyo jini kakasirika, kakasirika tena. Umefanya jambo la maana kuwahi kumleta shemeji yako. Kama ungechelewa ingelikuwa za kwenu ama za kwake. Sawa?
Mganga, kwa nataka kusema hata mimi ningekufa.
Yaani nyote hapa mlikuwa mnaondoka, maana huyo jini hachagui. Sasa cha kukusaidia, kama unavyojua huyu jini kakasirika sana na haishi hapa, anaishi katika bahari, bahari ya saba. Sawa? Kwa hiyo jambo la kufanya inabidi nikusaidie dawa, na kama mngechelewa mlikuwa mnakufa kabisa.
Hii mganga, hata mimi ningekufa.
Ndiyo. Sasa cha kufanya nakupa dawa. Kamata dawa hii. Umeiona? Hiyo dawa inaitwa mkurungwa. Nini?
Mkurungwa.
Mkurungwa. Nini?
Mkurungwa.
Sema mkurungwa.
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 Hiyo ndiyo dawa inavyoitwa. Sasa kinachohitajika, chukua hiyo dawa, utakapofika nyumbani chukua glasi. Sawa sawa, unanielewa?
Nakuelewa.
Weka kwenye glasi. Kuitwa. Sasa kinachohitajika, chukua hiyo dawa, utakapofika nyumbani chukua glasi. Sawa sawa, unanielewa?
Nakuelewa.
Weka kwenye glasi, nyunyuzia, kunywa kidogo. Sawa?
Sawa.
Iliyobakia mpe mmeo. Baada ya hapo mambo yenu yatakuwa safi. Sawa?
Sawa.
Mnaweza.
Hello? Ni sawa, ni sawa, ni sawa. Hapana, hapana, hapana. Ni kweli alitumiwa 750,000.
Anadai kama 150,000. Sawa, lakini hiyo pesa hawezi kulipwa mpaka amalize ile kazi pale. Ndio tulivyokubaliana eh. Haina shida hiyo, haina shida. Sawa. Sawa. Aya, sawa. Sawa. Wewe umekuja kufanya tena nyumbani kwangu?
Leo nimekuja kistaarabu kukuambia kuhusu mdogo wako. Mdogo wako anamshawishi mke wako kwenda kwa waganga. Sasa basi na mimi nimewacha waende ili mradi wajue kila kitu kuhusu mimi. Kila kitu. Kwa sababu nilikupa muda wewe wa kumwambia mke wako kuhusu mimi, ukashindwa kumwambia. Kutumia.
Sasa umekosea. Mimi mke wangu nilikuwa nataka nimwambie mwenyewe.
Sasa basi ndio ujiandae kiakili. Wako njiani huko wanakuja.
Sasa ushaniharibia familia. Yaani hapo umeniharibia kabisa mimi familia yangu. Sasa mimi mke wangu mimi anachukulia, atanichukuliaje mimi mke wangu kweli? Mungu mimi ni mkorofi. Sasa
Nyamaza wewe. Nilikupa muda wa kutosha, lakini ukufanya hivyo sio kosa langu.
Sasa wewe, ya Mungu. Huu ni upuuzi, huu ni upuuzi, huu ni upuuzi. Sasa mimi mke wangu hajakujua mimi nimelishika jini, nimepiga jini.
Shemeji, naomba usisahau, maana una tabia kujisaulisha. Fanya maelekezo kama ulivyoambiwa shemeji yangu.
Yaani shemeji, kuhusu hilo ondoa shaka. Hapa mimi nakwambia naenda kufanyia kazi hii dawa jinsi nilivyoelekezwa. Sitaki kukosea hata kidogo.
Sawa shemeji yangu.
Haya, ngoja mimi niende.
Haya, safari njema shemeji yangu.
Haya.
Haya shemeji bwana. Nakuja. Salimie blaza eh.
Kijana, nimekupenda, una akili sana. Kichwa chako kinafanya kazi vizuri. Lakini hii siri asijue mtu mwingine yoyote. Ukitoa hii siri kwa mtu mwingine, hakikisha naondoka na kichwa chako.
Mbona kama sikuelewi, kwani una shida gani?
Yaani mume wangu, nilivyokuwa nakuamini, nilikuwa nakuamini, lakini kumbe ni mjinga kiasi hicho.
Wewe maneno unapata wapi ya ajabu hivyo?
Wewe umezini na binadamu, umezini na binadamu, sasa umeenda umezini hadi na majini.
Mimi sijawahi kufanya hivyo. Mimi sijajua ya mambo kwanza.
Umelitafuta. Umezini na jini, umelitafuta. Hapa nilipo, vita ya kupigana na binadamu ninayo. Nina uwezo mkubwa sana wa kupigana na binadamu, lakini hii vita ya kupigana na jini siwezi. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Umalizane nalo mwenyewe.
Haya mambo yanatoka wapi? Unajua mke wangu, ngoja nikwambie, watu hawapendi tunavyopendana. Watu hawapendi tunavyoishi. Wanaona wewe mimi nilivyokuwa na wewe, wanaona wewe unafaidi, unajua.
We tena kaa kimya, tena kaa kimya, usijitetee. Yaani mimi nilikuwa nawaamini sana wanaume, lakini kwa hili ulilolifanya wanaume
Eh? Eh? Yaani mke wangu mimi, wewe unaniambia mimi pu pu pu, mimi pu kweli?
tena
Unaniongeza pu nyingine. Mke wangu unanikosea sana bwana. Unanikosea sana. Wewe mwenyewe unanifahamu mimi. Mimi mambo wapi na wapi? Eh? Hao ni mashetani, hao ni mashetani. Wameamua wanataka sisi tugombane, tuishi vibaya, tuishi kwa ugomvi. Lakini mimi nakupenda. Wewe mwenyewe unajua. Usisikilize watu mke wangu bwana. Eh? Unanifahamu vizuri mume wako, sina mambo mengi. Unajua mwanamke ninavyokupenda, wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Eh?
Yaani wewe wa peke yangu. Unanisaliti wewe.
Kinachokushtua kitu gani?
Sasa umeanza lini kuja nyumbani kwangu? Eh? Tunaongea huko yanaisha, umefika ndani.
Nilikupa maagizo gani? Eh? Nilikwambia umwambie mke wako kuhusu kila kitu kuhusu mimi. Kama yeye ni mke mkubwa, mimi ni mke mdogo. Lakini hujafanya hivyo. Yaani hujafanya chochote mpaka sasa hivi. Unamaanisha nini?
Sio kama nakudharau, lakini mimi mke wangu ana pressure. Ni mtu ambaye natakiwa niende naye taratibu. Nilikuwa napanga kumwambia.
Kelele! Mi pressure yake hainihusu. Sasa kama hujafanya hivyo, mimi yaani umeshindwa kumwambia wewe, naenda kumwambia mimi mwenyewe.
Hapo sasa naona kabisa unaanza kunichimbua undani. Na kuomba chonde chonde mke wangu muache. Mama watu ana shida, mama watu ana tatizo na mtu mimi. Mungu.
Unanidharau? Naenda kukabiliana naye mwenyewe. Wewe umeshindwa.
Hapana, mimi namwambia, mimi nitamwambia. Usifanye hivyo, usifanye hivyo, utamuua. Utamuua yule. Mimi sijui mimi.
Nimekuita hapa kwa lengo hili moja tu. Nimejua sana una mpango kwenda Kisiju kwa mganga wa kienyeji ili kunidhibiti mimi. Sasa basi, kabla hujafika Kisiju, nitakuwa nishaondoka na roho yako. Wewe ni mganga, lakini uganga wako ni wa mashaka.
Ndio. Uganga wangu sio mashaka. Mimi mganga mchambia uji, sina uganga wa mashaka. Kumbe ni wewe?
Yule mdogo wake John ana mpango wa kwenda Kisiju kutafuta mganga mwingine. Hizo taarifa unazo?
Sijajua.
Kama una hizo taarifa, basi uganga wako ni wa mashaka.
Uganga wangu wa mashaka. Mimi sina uganga wa mashaka, mimi mchambia uji.
Nachokitaka tuongozane mimi na wewe, nikakupatia nguvu ili uweze kumsaidia kwa mganga wangu mwingine.
Kuongeza nguvu.
Ndio.
Ah, sawa. Sawa. Nitakuwa tayari. Tunaondokaje?
Hilo nalijua mimi, ni kazi yangu.